E bwana, inakuaje? Aina noma. Mimi naitwa City for the Future, the only one behind the microphone. Sasa story kubwa ambayo ipo wiki hii ni kumhusu mwamba Harmonize baada ya kuchukua zile tuzo tatu pale Marekani. Sasa story kubwa ni kwamba tarehe 24 ya mwezi Novemba ame promise kwamba ana release official album cover ya kwake inaenda kwa jina la Visit Bongo. Sasa story kubwa ni kwamba watu wamediscuss na kuijadili ile official cover ya albamu yake, ni kwamba imecontain vitu kibao kibao kuhusiana na Bongo Land. Sasa kwenye ile albamu ni kwamba kuna Air Tanzania, kuna Mlima Kilimanjaro, lakini pia kuna zile rangi nne za national flag ya Tanzania, lakini pia bila kusahau kuna sanamu ya posta ambao sura ya sanamu ya posta Harmonize ameibadilisha na kuwa sura yake. Sasa watu wamenong'ona kwa nini mnyama mkali kafanya hivi. Mwenyewe amekuja na majibu na kuchambua moja mbili tatu kuhusiana na cover yake. Tukianza na sanamu yule pale ambaye anaonekana post, yule sanamu ni mjeshi na Harmonize anajiita jeshi, kwa akaamua kutransform ile sanamu na kuweka sura yake ili aendane na muktadha wa kijeshi jeshi. Lakini pia tujamaliza hapo, watu wakaanza kujadili kwa nini Harmonize ameweka Mlima Kilimanjaro kwa mbali alafu juu yake kuna national flag. Mwenyewe anakuja na majibu kwamba national flag imeweka pale kuwakilisha nchi ya Tanzania na Mlima Kilimanjaro ni miongoni mwa tourism attraction ama tunasema tourist attraction mojawapo ambayo inapatikana only in Africa, especially katika nchi ya Tanzania. Na kwa mbali kabisa utaona Air Tanzania iko juu inakatiza hapo kwenye mawingu na namna hiyo. Harmonize mwenyewe anatoa ufafanuzi kwamba hiyo Air Tanzania ni miongoni mwa project kubwa ambayo Mheshimiwa Magufuli alianzisha na Mama Samia akaja kuipa shavu kinoma noma. Na kama tunavyojua Visit Bongo, hivyo hiyo ni Bongoland au sio? Sasa Bongoland sivyo vitu ambavyo tunajivunia navyo. Tunaanzia na Mlima Kilimanjaro ambao inawakilisha vivutio vyote vya watalii, lakini miundombinu imewakilishwa na hiyo Selander Bridge. Ukija kwenye upande wa usafiri tumewakilishwa na Air Tanzania. Sasa watu wamejadili kwa nini hii album cover ina rangi ya blue, yani wanasema pale blue, wengine wanapenda kusema white blue, lakini moja kwa moja tunasema blue bahari ama kibongo bongo. Sasa mwenyewe amekuja na moja mbili tatu akasema Tanzania tumebarikiwa na water ama tunasema tuna utajiri sana wa maji, tukianza na maji ya bahari pamoja na maji ya mito na maziwa. Pia ukiangalia kwa pembeni hapo hiyo neno Visit Bongo limeandikwa kwa rangi ya njano ambayo inawakilisha madini ya Bongo Land, madini ya Tanzania ama dhahabu noma. Harmonize ametupa moja mbili tatu kuhusiana na albamu yake kwamba ndani ya albamu hiyo kutakuwa na mziki kama singeli, bongo flavor, afro pop, pop music, afro bongo, kutakuwa na afro beat, kutakuwa na taarabu ndani yake itakuwa imejiacha, bila kusahau reggae, lakini mziki pendwa kabisa wa vijana ama piano utakuwepo ndani yake. Yani kuna mziki kede kede. Kama tunavyomjua Jeshi hajawahi kuangusha kwenye albamu zake zote ambazo amedondosha wiki, miezi na miaka iliyopita. Sasa miongoni mwa vitu vya kustaajabisha katika albamu hii ni kwamba amefungua official page ya Instagram kuhusiana na Visit Bongo pekee. Albamu yake anaipa shavu katika page yake maalum kabisa. Hii ni tofauti na albamu zilizopita zile tatu za Harmonize ambazo hakufungua kabisa official page pale Instagram. Dondosha comment yako hapo kuangalia kwamba namna gani Harmonize amejiacha ama namna gani ambazo amefeli. Mimi nasema nampa big yes kwa sababu mwanetu ni creative sana na amefanya poa sana kwenye Visit Bongo hivyo hapo. Mimi naitwa City for the Future, the only one behind the microphone. Till next time, bye bye.